Kila nikizungumzia masuala ya Marekani huwa nawaambia wazi, stress kubwa ya Marekani ni China na sio taifa lingine lolote. Ni namna gani Marekani ataishi katika dunia hii kwa kumheshimu Mchina? Hicho ndio kitu ambacho hakiingii katika akili ya Marekani. Sasa Trump amekuja na gia nyingine ya ajabu kabisa. Amesema wazi, adui wa Marekani, yani marafiki wa Marekani ndio watu wabaya kuliko wale maadui wa Marekani katika masuala ya kibiashara. Imagine Trump amefungua mdomo wake wazi akasema hivyo kwamba friends I be more, yani nitakuwekea hapo usikilize mwenyewe. Kisa masuala ya kodi. Kuna video moja nilitengeneza nikamwambia hivi, Marekani gia yake ikimtaka mtu yoyote ni kama vile wanaume wanavyomtongoza mwanamke, wanarusha pesa, wanarusha pesa mpaka mwanamke analainika, anasaula. Na Marekani alikuwa anazi approach nchi ambazo ana shida nazo kwa staili hiyo hiyo. Kivipi? Anakupa urahisi wa kodi kwenye kuuza bidhaa zako katika soko lake. Miaka 20 nyuma huko 80, 70, soko la Marekani ndio lilikuwa soko kubwa duniani. Yaani ukilipata soko la Marekani, huo umetoka kimaisha. Sio sasa hivi. Sasa hivi soko ni China. Sasa imagine Marekani amevunja urafiki wake wa kibiashara na Canada uliodumu kuanzia mwaka 1965 wa masuala ya magari, yani biashara ya magari. Kwa sababu biashara ya magari kati ya Marekani na Canada ni kama vile hakuna mpaka, yani their industry are interconnected, nitumie hilo neno. Yani viwanda vya magari vya Marekani na vya Canada vinaingiliana. Yani gari inaweza ikatengenezwa kitu fulani Marekani, finishing yake ikawa Canada, au ikatengenezwa Canada, finish yake, yani ndio maana interconnected. Hebu kwanza msikilize Trump akiwalaumu nchi marafiki kwamba ni wabaya kuliko nchi maadui. Msikilize Trump hapo.
And we're going to charge countries for doing business in our country and taking our jobs, taking our wealth, taking a lot of things that they've been taking over the years. They've taken so much out of our country, friend and foe. And frankly, friend has been oftentimes much worse than foe. And this is very modest. And what we're going to be doing is a 25% tariff on all cars that are not made in the United States. If they're made in the United States, there's absolutely no tariff. We started off with a 2.5% base, which is what we were at, and we go to 25%. But this is very exciting to me. This is the automobile industry, and this will continue to spur growth like you haven't seen. Before I was elected, we were losing all of our plants that were being built in Mexico and Canada and other places.
Msikie kwamba kina Canada, kina Mexico, kina Ulaya ndo wabaya kabisa kwa ukuaji wa Marekani kuliko hata kina Urusi na China. Kwa nini anawataja kina Canada, kina Mexico, akina Ulaya? Kwa sababu miaka hiyo Marekani aliwapa urahisi wa kuingia kwenye soko lake pasipo kodi. Sasa Marekani amepata mshindani anaitwa China. Lazima Marekani apagawe. Lazima upate hilo jibu. Kwa nini Trump amepagawa hivyo? Sasa msikilize Prime Minister mpya wa Canada. Huyu ni waziri mkuu mpya wa Canada. Justin Trudeau amesha kuishilia mbali. Wanasema kila aliye support Zelensky katika biashara yake ya kupambana na Putin kisiasa alikufilia mbali. Kwa hiyo laana ya Zelensky imemtafuna Justin Trudeau. Huyu ndio Prime Minister mpya wa Canada. Msikilize anachosema kwamba urafiki wao na Marekani umefika mwisho.
The old relationship we had with the United States, based on deepening integration of our economies and tight security and military cooperations, is over. Yesterday, in the latest salvo in his trade war, President Trump again imposed unjustified tariffs on our nation in violation of our existing trade agreements. And our response to these latest tariffs is to fight, is to protect, and to build. It's my solemn promise that when President Trump threatens us again, we will fight back. We will fight back with everything we have to get the best deal for Canada. We will build an independent future for our country, stronger than ever.
Umesikiliza wote hao? Hiyo ndio Marekani alivyopagawa namna ya kutengeneza uchumi wake apambane na China. Marekani kila akimwangalia China anazalisha kila kitu, sio sindano, sio kifungo, kila kitu. Kazi ya Marekani kumpelekea Mchina chakula. Marekani hahitaji, China hahitaji chakula, hahitaji electronic products. Nikukumbushe, stress ya Marekani ni China. Kwa Marekani atapigana na atagombana na wote, akina Japan, Akina nani huyo South Korea huyo kina nani, kwa sababu urafiki wa Marekani anataka akuchune tu akue ili apambane na China. Zile enzi za Marekani kukuruhusu mnyonyi zimekwisha. Kwa nini? Now America has a serious economic competitor. Ndivyo Amerika wanavyosema. Now America has a serious economic competitor. Huo ndio msemo wao mpya. When they didn't have a serious economic competitor, they used to let their friend to suck them. What about now? It's time for America to suck their friends. That's what America is display. Hicho ndicho Amerika kwamba huu ni muda sasa, muda wangu wa kuwanyonyeni nyinyi marafiki zangu. Mlininyonya sana. Tengeneza picha. Kwa nini? Ili awe na nguvu ya kupambana na China kiuchumi. Hicho ndicho kinachoendelea. Elimikeni msio wasomi.